أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tunabudi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kuwa sisi ni miongoni mwa Waislamu, neema kubwa kuliko neema zote, neema tukufu kuliko neema zote, neema ya Uislamu. Lakini pia sambamba na hilo, tumshukuru Allah kwa kutujalia kuwa miongoni mwa wachache ambao tumeweza kudiriki katika darasa miongoni mwa darasa muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, darasa ya itikadi, ndo msingi katika Uislamu wetu. Tumwombe Allah asitunyime ujira wake kamili kwa haya yote na ajayo biidhnillah insha Allah. Tukiendelea na kitabu cha Sharh Sunna ukurasa 214 mlango wa 70 wa 87. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala al-Imam al-Barbahari, anasema mtunzi wa kitabu hichi Allah amrehemu, wazakatu min adh-dhahabi wal-fidda wat-tamr wat-tamri wal-hububi wad-dawab ala ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa in qassamaha fajaizun wa in dafa'a ila al-imam fajaiz, wallahu a'lam. Anasema wazakatu, na kutoa zaka, min adh-dhahabi, zaka hiyo iwe ni kutokana na dhahabu au fidda au fedha. Akisema fedha, usitafsiri fedha yako unaita wewe fedha leo. Fedha ni madini ya fedha, na dhahabu ndio madini ya dhahabu hayo. Watamri, na tende, walhububi, na nafaka mbalimbali, wadawabi, na wanyama, ala ma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zaka hiyo ya vitu hivyo na mfano wake katika sheria ya Uislamu ni kutoa kama vile ambavyo alivyoagiza na kuelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa in qassamaha fajaiz, iwapo sahibul mali ye mwenyewe atagawa, atapeleka kwa wahusika ye mwenyewe, basi inajuzu. Sahibul mali anajua hesabu za zaka, muda umefika na yeye amestahili kutoa zaka, akatoa mwenyewe kuwapa wanaostahiki zaka ile, iwe zaka fedha kwa maana zaka madini, au zaka ya nafaka au zaka ya wanyama au zaka ya biashara, lakini yeye akaitoa mwenyewe, fajaiz, inajuzu katika sheria ya Kiislamu. Wa in dafa'aha ila al-imami, na iwapo atapeleka hiyo zaka kuipeleka kwa imamu, ila al-imami, imeandikwa hapo ila al-imama, as-sahihu ila al-imami, akapeleka kwa imamu, yani kiongozi, fajaizun, pia inajuzu. Wallahu ta'ala a'lam, Allah tukufu ndo anajua zaidi. Kulidhihiri katika muda baada tu au mara tu ya kutawafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, baadhi ya Waislamu wakishawishiwa na baadhi ya watu waliodai utume katika wakati huo na kuona kwamba zaka ilikuwa inastahili si kuitoa wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo baada ya mtume kutawafu, zaka apewe nani? Kwa hiyo hakuna haja ya kutoa zaka. Kwa hiyo watu kipindi kile wakagawana makundi, wako ambao walidai utume na wako ambao walikuwa hawataki kutoa zaka na wako walioritadi kaacha Uislamu kwa madai ya kudaka utume katika ardhi baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara tu baada ya kuchukua nafasi hiyo ya uongozi, Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akajaribu kuelekezana na kupambana na hili waliokuwa wamefahamu. Baadhi ya maswahaba, kibaru sahaba, na wao waliona kwamba anayekataa kutoa zaka bado tutamhesabu ni Muislamu hajaritadi, kwa sababu anakiri na kubaini kwamba hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo huyu bado ni Muislamu. Lakini Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala kaona hapana, huyu asipotoa zaka manake amekengeuka, ameritadi, hafai. Kwa hiyo alinganiwe kwanza, aka wash brain kuwaelekeza wenziwe, akajenga hoja yake alipokitegemea Omar na wenzi wao. Mwisho wa siku Omar akasema sahihi, kaungana naye mkono kwamba kweli anayekataa kutoa zaka huyu anakuwa ametoka katika Uislamu, karitadi huyu. Kwa hiyo wakalinganiwa wahusika na waliokataa vita. Kwa hivyo imeingizwa hapa kuonyesha kwamba zaka ni miongoni mwa nguzo, lakini miongoni mwa mambo ambayo iwapo mtu atakataa basi ajue kwamba anakataa jambo zima la itikadi. Asharhu, ufafanuzi. Zaka anasema arruknu athalith min arkani islam, zaka ni nguzo ya tatu miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Az-zaka ruknu athalith min arkani islam, ni nguzo ya tatu miongoni mwa nguzo za Uislamu. Az-zaka hiya qarinatu salati fi kathirin min al-ayati al-qur'aniyya, zaka imeambatanishwa na sala katika aya nyingi sana ndani ya Qur'ani. Fi kathirin min al-ayati al-qur'aniyya, katika nyingi miongoni mwa aya za Qur'ani. Unapoikuta swala basi unakuta neno zaka. Aqimu sala wa atu zaka, aqimu sala wa atu zaka. Kwa hivyo nasema wazakatu haqqun ma'lumun fi amwali al-aghniyai lilfuqara, na zaka ni haki maalumu hiyo katika mali ya matajiri kwa wastahiki miongoni mwa fukara. Wazakatu haqqun ma'lum, zaka ni haki maalum fi amwali al-aghniyai lilfuqara, katika mali ya matajiri kwa ajili ya mafakiri katika jamii ya Kiislamu. Mlango huu tutausoma vizuri sana kifiki kwenye kitabu chetu cha Al-Fiqh Muyassar. Mbele kidogo tu inshallah tutakumbana na masuala ya mzima ya zaka, ikiwemo zaka hii ambayo tunaizungumza hivi sasa. Anasema wala amwalu la tajibu fiha zakatu arba'atu anwa, na mali ambazo ni wajibu kwa mali hizo kutoa zaka zipo katika aina kuu nne. Wal amwal, na mali allati ambazo tajibu fiha zakatu, ni wajibu kwenye mali hizo kutoa zaka, arba'atu anwa, mali za aina nne. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, An-naqdani. Akisema naqdani akusudia adh-dhahabu wal-fidda, ni dhahabu na fedha, madini hayo, dhahabu na fedha. Wama yaqumu maqamahuma min al-awraqi an-naqdiya, na kinachosimama katika sehemu hiyo miongoni mwa awraqi naqdiya. Akiposema wama yaqumu maqamahuma min awraqi naqdiya, hivi sasa mahesabu haya ya dhahabu yalikuwa sana wakati wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kipindi cha maswahaba. Leo, na hii ndo asli, leo sisi hata kama dhahabu tunayo, lakini sio msingi mkuu wa maisha katika kuuza na kuuziana. Zamani ilikuwa dhahabu inaitwa dinar na fedha inaitwa dirham. Ile fedha, ile dhahabu inakatakata vipande vipande, dirham moja, mbili na kuendelea. Na fedha kadhalika hivyo hivyo, madini ya fedha yanakatakata kidogo yanakuwa dirham. Kwa hiyo zote hizi ni dhahabu na fedha, lakini yani ni fedha ambayo inatumika kama ni wasila ya kubadilisha, lakini dhahabu na fedha. Dhahabu iko juu, fedha iko chini kidogo. Sasa leo nasawama ya kuma kamuma, kinachosimama katika sehemu ya fedha na dhahabu, min auraqi, miongoni mwa auraq. Auraqi ni hizi noti anakdia, ambazo noti nakdia ambazo zinatokana na fedha, yani ndio tumefanya kama ni wasila ya matumizi katika maisha. Ndani yake kuna madini yameingizwa kidogo, lakini karatasi ipo imechukua nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo inaitwa auraqun naqdia. Kwa hiyo nazo zinaingia kwa leo, na sisi leo tunatoa zaka. Mahesabu yaliyofanywa na Waislamu leo ni kujaribu kutafsiri hesabu za wakati ule kwa sasa. Mtu anatakiwa awe na kiwango gani cha mali ili aweze kutoa zaka, hasa kwenye upande wa fedha ambazo tunazo hizi fedha shilingi za Kitanzania. Tofauti na tukienda upande wa wanyama, hesabu haina tatizo. Hesabu ndio ile ile, ngamia watano wakifikia zaka itolewe kwa mbuzi. Lakini sasa je, fedha hizi tunazo sisi, fedha ya Tanzania 10,000, 20,000, 100,000, milioni 5, 6, mimi niwe na fedha kiasi gani ili iwe ni wajibu wangu kutoa zaka? Wanazoni wakafasiri kwamba kilichotakiwa kipindi kutoa zaka ni dirham ambayo ilikuwa inafikia kiwango cha gramu 85 za dhahabu. Kwa hiyo gramu 85 ya dhahabu kwa leo inauzwa kwa kiasi gani kwa fedha ya Tanzania? Kwa gramu 85 ya dhahabu tunairejesha kwa mahesabu ya shilingi za Tanzania, itakuwa shilingi ngapi? Kwa hivyo sijui kwa sasa, lakini mwaka mmoja nyuma ilikuwa inakwenda kwenye milioni 9 na laki kama 5 hivi. Inawezekana imefika kwenye milioni 10 sasa hivi. Mtu akimiliki fedha kama hizo milioni 9 mathalani, zikapitiwa na mwaka, anatakiwa hizo milioni 9 zitolee zaka. Azoma kama makamahuma, milioni 9 na laki 5 kwa wakati huo, zikipitiwa na mwaka nazo, basi anatakiwa azitolee zaka. Anatoaje zaka? Kwenye kila shilingi 100, 2.5. Kwa hiyo utapiga hesabu kwenye milioni 9 utatoa shilingi ngapi? Si pesa nyingi kwa milioni 9 na si pesa nyingi kabisa, pesa kidogo tu. Lakini ukiwa na milioni nyingi nyingi nyingi, una milioni 50, milioni 100, basi pesa itazidi kuongezeka kwa mujibu wa fedha uliokuwa nayo wewe. Kwa hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, anau thani bahimatul an'am. Wanyama hawa wanaitwa bahimatul an'am, wanyama wanaofugwa miguu minne. Al-ibilu, ngamia, walbaqaru, ng'ombe, walghanamu, na kondoo au mbuzi. Alghanamu, kondoo au mbuzi. Hii ni aina ya pili ya wanyama ambao wana hesabu zao. Ili utoe zaka ngamia, Kwa mbuzi mmoja ngamia wafike wangapi? Wana hesabu zao ambayo inaitwa niswab. Lakini pia ng'ombe wafike wangapi? Lakini pia mbuzi wafike wangapi? Kwa sababu si somo la fiqh, somo la akida, anataja tu kwa ujumla zaidi. Katika mlango wa fiqh tutaingia zaidi na kuangalia ni kiasi gani utoe katika zaka ya vitu hivyo. Anau thalith, aina ya tatu, al-kharij min al-ardi, kile ambacho kinachotoka katika ardhi. Min al-hububi wathimari, miongoni mwa nafaka pamoja na matunda. Min al-hububi wathimari, miongoni mwa nafaka au matunda. Tafano zaidi katika darasa yake husika. Nafaka kwa ujumla wake zitolewe zaka: mahindi, mtama, ngano na mfano wake huo. Kadha matunda pia yameingia katika zaka, yatolewe zaka. Anao rabi, aina ya nne ya kinachotolewa zaka, urudhu tijara, ile mali ya biashara. Urudhu tijara ni bidhaa ya biashara kwa lengo la biashara. Wa hiya as-sila'u, nazo ni bidhaa hizo, alati ambazo tu'radu, hizi zinaletwa au zinadhihirishwa, zinaonyeshwa au ziko, yani tu'radu lilbai'i, zinaletwa kwa sababu ya kuuza, washira na kununua. Kwa hiyo kila ambacho kinafanyiwa biashara, utakifanyia biashara, basi nacho kimeingia katika mkumbo wa zaka. Swala, natoaje zaka katika biashara yangu? Natoa vipi zaka katika biashara yangu niliyokuwa nayo? Mali yako ya biashara uliokuwa nayo katika duka lako unaipiga thamani, sio ile gesture yako nitakapouza. Mfano umenunua, una biashara, una kitu kina thamani ya shilingi 500 au 5,000 au 10,000. Wewe umenunua pengine 6,000, wewe unauza pengine 8,000. Usipige hesabu ya 8,000 ya mauzo, hujauza. Unapiga ya thamani ya vile ulivyonunua. Biashara, bidhaa zote unazipiga hesabu hiyo. Je, ukiangalia fedha hiyo iliyokaa dukani kwa muda huo imefikia kiwango cha kutoa zaka? Hiyo gharama hiyo ambayo ukipiga hesabu ya duka lako lote kwa bidhaa ambayo umeitia humo ndani imefikia kiwango cha zaka? Basi kama imefikia, basi kila mwaka unapiga hesabu ya vitu vyako, alafu unatoa zaka kwa mujibu wa fedha iliyokuwepo kwenye duka lako hilo. Kuna namna nyingine, lakini miongoni mwa namna ambazo zinatumika ni namna hiyo ya kupiga hesabu ya fedha zako ulizokuwa nazo. Alhasil, insha Allah taala, tukapoingia katika mlango wa fiki moja kwa moja tutaona kwa upambanuzi na urefu zaidi namna gani urudhu tijara inaweza kutolewa biashara, inaweza kutolewa zaka kama Muislamu ambaye amemiliki biashara. Na ni masuala muhimu sana Waislamu, usifanye kitu na wewe ni Muislamu alafu hujui wajibu wako katika jambo hilo. Hakikisha kwamba unafanya jambo kwa maarifa na unatekelezea haki yake. Kama ni biashara, basi ujue kwamba una wajibu wa kutoa zaka. Je, umefikia kiwango cha zaka? Kama hujui, waulize wataalamu wakusaidie. Lakini usiende tu. Wakati mwingine tunalalamika hali imekuwa tete, biashara zinateketea, hatupati faida, au kila siku tunaanguka. Kumbe wakati mwingine sababu kubwa mali yako ile inakosa baraka, haina utakaso, haitolewi zaka, na wewe unayo tu. Kwa unaunga siku hadi siku, kwa sababu haki yake ya msingi wewe huifanyii. Na ni muhimu sana, na ni sheria na ni swala la itikadi katika Uislamu hilo. Anasema hadhihi hiya al-amwalu az-zakawiyya, hizi ndo mali ambazo zinafaa kutolewa zaka. Hadhihi hiya al-amwalu az-zakawiyya, hizi ndo mali za zaka, alati ambazo tajibu fiha zakatu, ni wajibu kutoa zaka katika mali hizo. Wa amma maada hadhihi al-amwali al-arba, ama tukiacha aina hizi nne za mali, idha arada al-insanu an yatasaddaka, akitaka mwanadamu kutoa sadaka, hamna tatizo. Inna fil mali la haqqun siwa zaka, katika mali kuna haki ukiacha zaka. Kwa hiyo sadaka ipo. Kwa ikiwa mtu ana vitu ambavyo sio katika aina hizi nne, au anayo yake haijafikiwa kwenye nisabu yake ya kutolea zaka, basi haki nyingine ipo, nayo ni kutoa sadaka. Idha arada al-insanu an yatasaddaka, akitaka mwanadamu kutoa sadaka, wayatabarraa bihadha ilaihi, na kujitolea kwa hili kwake, basi babu sadaka wa tabarrua wasi'un. Babu sadaqati wa tabarru'i, mlango wa sadaka na kujitolea. Basi mlango huu wasi'un ni mpana kabisa, ni mtu atatoa kwa kadiri na uwezo alikuwa nao na hali ambayo inamruhusu kufanya hivyo, basi afanye hivyo. Kwa tukiacha, anasema hadhihi al-amwalu zakawiyya, hizi ndo mali za zaka ambazo zinafaa kutolewa zaka, alati tajibu fiha zaka, ni wajibu kutoa zaka. Wa amma ma ada hadhihi al-amwali al-arba, amma ukiacha mali hizi aina nne za mali, idha arada al-insanu an yatasaddaka, akitaka mwanadamu kutoa sadaka, wa yatabarraa biha fahadha, wa yatabarraa, na ajitolee, fahadha ilaihi, hili kwake liko wazi, njia iko wazi, anaweza kafanya hivyo. Babun fahadha ilaihi, sore fahadha ilaihi babu sadaqatin wa tabarru'i wasi'un, na hili kwake ni mlango wa kujitolea, mlango wa sadaka na kujitolea, na mlango ambao uko wazi kabisa kwake, hakuna shaka anaweza akafanya hayo. Qauluhu, tamko lake aliposema fa in qassamaha fajaizun, iwapo atagawa mwenyewe kama yeye basi najuzu. Wa in dafaa ila al-imami fajaizun, na iwapo atapeleka kumpa kiongozi basi pia inajuzu. Ima ye mwenyewe atoe, sahibul mali ampe muhusika, inajuzu, au kuipeleka kwa kiongozi, yeye ndo akajua nani anastahili kupewa apeleke, basi yote inajuzu. Zaka ni katika hizo aina nne kama zilivyoelezwa. Kinyume na aina hizo nne, basi mtu kama anacho chochote ambacho hakijaingia katika zaka, mlango wa kujitolea na sadaka upo wazi, afanye hayo. Sheria inamruhusu na atakuwa na thawabu nyingi sana mbele ya Mola wake mtukufu alimuumba. Kwa hivyo anasema yajibu alayhi khiraju zaka, ni wajibu yeye kuitoa zaka, liqaulihi taala, kwa tamko tukufu la Allah aliposema wa aqimu salata, na simamisheni sala, wa atu zaka, na toeni zaka. Unaona sehemu iliyokuwepo swala imeunganishwa na zaka. Aqimu sala wa aqimu salata, simamisheni sala, wa atu zaka, na toeni zaka. Al-Baqara aya nambari 43. Atu, neno atu ai idfa'uha, itoeni zaka hiyo. Fayajibu ala sahibi almali, ni wajibu kwa yule mmiliki wa mali, an yadfa'aha, aitoe hiyo. Wa huwa almas'ulu anha, na yeye ndiye mwenye dhamana. Wa huwa almas'ulu anha, na yeye ndiye mwenye dhamana kwa zaka ya hiyo mali yake. Fa idha talabaha alimamu, ikiwa ataitaka hiyo zaka yake alimamu, liyatawallaha, ili yeye ndio aisimamie hiyo zaka, yajibu dafuha ilaihi, basi ni wajibu huyo sahibul mali kuitoa na kumpa huyo kiongozi. Lianna ta'atahu wajibatun, kwani kumtii kiongozi ni jambo la wajibu. Wayatabarra'u dhimmatu dafi'i, na itaondoka dhima ya mtoaji. Wayatabarra'u dhimmatu dafi'i, na itakuwa imeondoka dhima ya mtoaji. Kwa hiyo ukishapelekwa imamu kiongozi, basi inatosha. Na mara nyingi sasa ni vyema kwa zama tulizokuwa nazo hizi sasa, utawala si wa Kiislamu, lakini Waislamu tupo. Kwa hivyo ndani ya msikiti kama ilivyokuwa zakatul fitri nafanya, basi niombe tuhimizane Waislamu, msikiti katika eneo lake husika uwe na jumla ya wakazi wa eneo hilo ambao mara zote wanapatikana katika msikiti huo, na kujua tathmini ya wale wakazi wa eneo hilo, nani ambao ni fukara, nani ambao ni masakin. Halafu wale wa eneo hilo inapotolewa zaka wakawa hawajui nani wa kumpa au hawana maarifa hayo, basi wapigie mahesabu watoe Imamu katika eneo husika, kiongozi, basi yeye atachukua, na kwa sababu hesabu ipo, watu wanapelekewa zaka hizo. Itakuwa ni vyema sana, ni bora sana. Kwa zama za leo, ukimwachia mtu kila mmoja atoetoe basi anavyoona yeye, bado kuna udhaifu mkubwa sana. Kwanza uelewa ni mdogo, halafu upendeleo ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo ni aula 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 imamu ndio akasimamia pamoja na kamati yake maalum swala hili la zaka. Ni miongoni mwa nguzo muhimu sana ambaye ni inaleta ustawi wa jamii na mapenzi makubwa sana. Lakini leo zaka hata kama ipo, ikitolewa chwiri chwiri, yule mwenye mali akiwa nayo basi anaijumuisha, pengine labda akapata wastani wa fedha yake alikuwa na mali yake yote, basi yeye zaka yake ambayo anatakiwa aitoe anajikuta kwamba pengine labda ana milioni 2 au milioni 3 au milioni 4, anatoa zaka. Anachokifanya yeye sasa, anakuja kwa fulani 150,000, kwa fulani 50, mwingine yani anatoa churi churi kama hivyo, mwingine 300,000, tegemea na mtu anavyomuona, kadha wa kadha. Sawa, ametoa, lakini hasa mantiki ya zaka ni kumkomboa mtu aliyekuwa mnyonge naye kusogea. Ni afadhali tukawa tuna takwimu maalum, tukaanza mwaka huu tuna kiasi kadhaa, basi watu watatu tuwatoe, tuwasaidie kiasi ambacho na wao sasa baadaye waingie kusaidia, hata kama hawasaidii, lakini watakuwa tena wao hawana jukumu kubwa kama wengine, tuende kwa wengine. Lengo si kwamba umaskini utaondoka moja kwa moja, la, tunapunguza gap ya alionacho na ambaye hana, isiyo gap kubwa kiasi ambacho sasa inakuwa tena likai la yakuna dulatan baina al-aghniya minkum. Lengo la kutoa zaka ili isije kuwa ni mapokezano baina ya matajiri miongoni mwenu. Kwa hiyo inatoka kwa tajiri kwenda kwa tajiri, basi mnyonge anabaki vile vile. Kwa hiyo iletwe kwa mnyonge na yeye kidogo kidogo, leo watatu, mwaka mwingine watatu na watatu watatu, mwisho wa siku tunakuta kwamba level inakuwa iko vizuri. Hata kama yule mtu pengine hajafikia kutoa zaka, lakini anaweza kujisaidia, ndio kwa tumemsaidia, na ndio lengo la zaka. Lakini kwa sababu si waelewa masuala kama haya, imekuwa tuna zaka mtu akiwa na fedha yake hivyo hivyo churi churi, 5,000, 10,000, 50,000. Kuna wakati walikuwa watu wanapitishiwa misikitini ile zaka, jamaa kule tajiri anatuma watu wake, mwendeni msikitini kwa wale ambao wapo huko. Na ilikuwa kipindi hicho mashallah watu hawakosi witri usiku bwana, najua wakati wote bahasha itakuja. Kwa jamaa nakuta kipindi kile cha witri usiku saa 10 ile 10:30 watu wanakula dako, wanaingia msikitini, basha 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 kwenda zake msikitini hivyo hivyo. Kujikuta Ramadhani ndio hiyo 27 28, ukifungua bahasha 50,000 100,000 umetoka. Lakini sio lengo hasa kufikia hatima ya zaka. Kwa hiyo kiongozi akipewa ni vema, na kwa sababu ni wajibu kumtii, na itakuwa mtoaji ule dhima ishamuondokea. Kwa nini anasema li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yursilu jubata, Mtume salama alikuwa akiwatuma wakusanya kodi au zaka, ajubata aljabi mmoja, jubata wengi hao, alikuwa akiwatuma wakusanya kodi hao ambao ndio hao hao wametumwa kwenda kukusanya zaka. Fi zakati, kuhusiana na zaka, min ashabiha, kwa wahusika ambao wanastahili kutoa hizo zaka, wayuwazi'uha, na wanazigawa ala mustahiqia, kwa wale wanaostahiki. Wa ulatul umuri, na wale wote magavana au wasimamizi wa mambo au viongozi, yaqumuna maqama rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi dhalika min ba'di, kwa ina wale wote viongozi wanasimama sehemu aliyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, katika kufanya kazi hiyo ya kusanya mali ya zaka na kuitoa kwa wanaostahiki, min ba'dihi, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoafu, basi na wao wanachukua nafasi hiyo. Amma idha lam yatlubuha, ikiwa imamu hakuitaka hiyo zaka, falmas'ulu anha sahibul mali, atakayekuwa dhamana wa hilo basi si mwingine bali atakuwa ni huyo huyo Mwenye mali mwenyewe. Ama akitaka kiongozi zaka ile apelekewe, basi kiongozi atakuwa yeye ndio mwenye dhamana hiyo zaka, aichukue, halafu nani wa kumpa atajua yeye. Tena ule mtoaji si kazi yake, kwake dhima ya utoaji zaka ishaondoka. Ama kiongozi akikataa, hakuitaka, akakuachia mwenyewe, basi wewe ndio dhamana na wewe ndio utaulizwa uitoe kwa mujibu kwa wale ambao wanastahili kupewa, sio tu kwa upendeleo na kwa unayemuona wewe. Maana wakati mwingine tunatoa kwa upendeleo sana. Sasa sadaka inaanza nyumbani bwana, zaka inaanza nyumbani. Vizuri kweli, lakini je, anastahiki? Kama anastahiki, naam, peleka zaka. Kama hastahiki, basi mtafute ambaye anastahiki apewe. Itakuwa ni vema na ni sahihi kufanya hivyo. Baada ya kumaliza mlango huo, anaingia mlango mwingine wa 88. Sheikh wetu Allah amrehemu anasema, qala almuallif rahimahullah ta'ala, al-Imam al-Barbahari Allah amrehemu, wa'lam, tambua, anna awwala al-islami shahadatu an la ilaha illa Allah. Tambua anna awwala al-islami shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Tambua kwamba jambo la mwanzo kabisa kwenye Uislamu ni shahada, kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Hilo jambo la mwanzo kabisa katika Uislamu. Likikosekana hilo, hakuna nini? Hakuna Uislamu. 89, wa anna ma qala Allahu kama qala, na amini ya kwamba aliyesema Allah basi amini usio na shaka iwe kama alivyosema, sio kasema hivi afu ukaona shaka kile ambacho kizungumza. Hapana. Wa anna ma qala Allahu kama qala, na kwamba ambaye Allah amesema basi iwe hivyo hivyo, usiwe na shaka yeyote katika lile ambalo Allah amelizungumza. Bakia hapo. Wala khulfa lima qala, na wala hakuna kwenda kinyume kwa lile alilozungumza. Inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah alilozungumza haendi kinyume na miadi yake. Waman asdaq min Allahi qila inna Allah la yukhliful mi'ad. Kwa hiyo wala khulfa lima qala, wala hakuna kwenda kinyume kwa aliyoyazungumza. Wa huwa indama qala, na yeye yuko kwenye yale ambayo ameyazungumza. Sio mimi na wewe ndasema hivi afu itakuwa kinyume chake, lakini kwa Allah sivyo kabisa. Wa huwa indama qala, na yeye kwenye yale ambayo yeye ameyazungumza. Vile vile 90, wal imanu bi sharai kulliha, na kuamini sheria zote katika maisha yako, kuziamini na kuzikubali sheria alizoziweka Allah katika maisha yako yote, mazingira yako yote, uamini hilo na ukubali hivyo, usiingie shaka. Ukaanza kusema da, jamani, mwanamume anachukua sehemu mbili ya wanawake, ya mwanamke mmoja, wanaume anachukua mara mbili, kwa nini ikawa hivyo? Wal imanu bisharaihi kulliha, uamini sheria zote kwamba hivyo ndivyo ilivyo, hakuna kinyume chake. Ufafanuzi, asharhu. Qala rahimahullahu ta'ala, wa'lam ayuha almuslimu, elewa na tambua ewe Muislamu, ya talib alilmi, ewe ambaye unatafuta maarifa, wasoma, wajifunza, elewa, tahaqqaq, hakikisha. Tahaqqaq yani hakikisha, amini hivyo, kubali hivyo, watabayan, na kuwa mtambuzi, kuwa mwelewa ya kwamba anna awwala alislami, ya kwamba jambo la mwanzo katika Uislamu, shahadatu an la ilaha illa Allah Wa anna Muhammadan rasulullah huma ruknul awwal min arkani islami. Shahada hizo mbili ni nguzo ya kwanza katika nguzo tano za Uislamu. Kama fi hadithi Jibrila, kama hadithi ya Jibril, lamma saala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alipomuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, qal akhbirni anil islam, nieleze mimi kuhusiana na Uislamu. Qala, akasema alislamu an tashhad an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Alimwambia hivyo, Uislamu ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, naamini kwamba Muhammad ni mjumbe wake Allah. Watuqima sala, na usimamishe sala, watutia zakata, na utoe zaka, watasuma Ramadhana, na ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, watahuja baita, na uhiji katika nyumba tukufu ya Maka, in istata'ta ilayhi sabila, iwapo utaweza, njia iko wazi ya kwenda huko. Fashahadatani, shahada mbili, awwalu ma yud'a ilayhi nnasu, ndo jambo la mwanzo ambalo watu wanalinganiwa kwalo. Fashahadatani, shahada mbili, awwalu ma yud'a ilayhi nnasu, ndo jambo la mwanzo ambalo watu wanalinganiwa kwalo. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshuke juu yake, umirtu an uqatila nnasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi alislam wa hisabuhum ala Allah. Wakisema maneno hayo, asamu minni dima'ahum, wamekingwa kumina damu zao, hawatomwagwa damu zao, wa amwalahum, na mali zao hazitochukuliwa, illa bihaqi alislam, isipokuwa haki ya Uislamu kama zaka na sadaka. Wa hisabuhum ala Allah, hisabuhum ala Allah, ama batini yao ndani ya nafsi zao, hii tunamwachia mwenye Allah subhanahu. Hatuingii kwenye nyoyo tukapasua, hatuwezi. Anayejua dhati ya kichwa ndani ya moyo ni mwenye Allah subhanahu taala. Sisi tunachukua dhahiri, katamka shahada, kakubali hili bas, wa hisabuhum ala Allah. Kalima wa hisabuhum ala Allah, Uislamu ieleweke kwamba hisabu yao ili ulipwe hapa kauntiwi kwa dhahiri uliofanya, panatazama kwenye moyo wako. Kwa hiyo sasa tathmini ya kitu ndani ya moyo kwamba huyo anafaa kulipwa hafai kulipwa ni ya nani? Ni ya Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe hatuwezi kuingia katika mlango huo hata mara moja. Waislamu, hadithi hii ndiyo aliyeitumia Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala katika kuonyesha kwamba zaka inatolewa ni wajibu, na hadithi hii hii Umar na wengineo radhiallahu ta'ala anhum ajmaina wametumia hadithi hii kwamba tusiwapige vita hao, hawajaritadi bado Waislamu, kwa kauli hii ya hadithi ya Mtume. Umar kastadili na dalili hii kwamba vipi tuwapige vita hawa, mbona Mtume anasema neno haya, umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa mimi nipambane na watu, hata yakulu, mpaka waseme la ilaha illa Allah, fa idha qaluha asamu minni dimaahum wa amwalahum ila bihaqi alislam. Maneno akishazungumza basi kwa umio ushahifadhika mali zao na damu zao. Vipi tukawapige vita wale tukawamwage damu zao na wamesema la ilaha illa Allah? Umar kachukua dalili hii, amejenga kwa msimamo aliokuwa anauamini. Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala naye kachukua hadithi hii hii lakini na nyinginezo, lakini hadithi hii pia akaitumia kujenga hoja kwamba hapana, wao wote nao pia wanaingia katika maana hadithi hii. Umar radhiallahu ta'ala amechukua dhahiri ya hadithi, yani amechukua ile dhahiri. Abubakari amekwenda ndani zaidi katika ya hadithi. Ndivyo ilivyo Uislamu leo. Miongoni mwa mizozo yetu mingi ni kwamba kuna mwingine anachukua dhahiri ya hadithi, kuna mwingine anakwenda ndani zaidi katika kuichambua kwa undani hadithi ile. Sasa baadaye Umar alipojenga hoja hii, Abubakar akamwambia Uislamu ni kitu kamili, hakigewiki kwa patipati. Kama ilivyokuwa ametoa shahada huyu, amekubali ya kwamba la ilaha illa Allah, maana nini?
La ilaha, amekataa hakuna mwenye mamlaka, hakuna mwenye amri, hakuna mwenye pawa illa Allah. Kathibitisha kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yule Allah anasema aqimu sala wa atu zaka, simamisheni sala na toeni zaka. Halafu mtu anasali zaka anaikataa. Tutamuelewa vipi mtu aina hii? Amekanusha akathibitisha. Leo tena ndani ya uthibitisho anakanusha, huyo ametengua shahada yake. Miongoni mwa masharti ya kusihi shahada ni kutokataa aya au agizo lote la Allah ambalo kaleta, maana yake umekubali kwamba la ilaha ila Allah. Kwa hiyo ukikataa ile aya ambayo Allah ameamrisha, tena amri, wal amru yaktadhi alwujuba, amri ni jambo la wajibu. Aqimu sala wa atu zaka. Kwa hiyo ni wajibu, ni lazima. Kama ilivyokuwa unasali lazima na zaka ni lazima. Ukisali ukaacha zaka, manake wewe umekubali aya, umekataa aya nyingine, huyu ameutengua Uislamu wake wewe. Kwa hiyo lazima urudi katika mstari, kama anavyosali pia afanye nini? Atoe zaka. Umar radhiallahu ta'ala anhu akafahamu somo, akaelewa hadithi hii. Ukitaka uifahamu vyema ni mazingira gani ambayo yamezungumzwa mpaka maneno haya yakatoka, ni katika mazingira ambayo ya kazi ya dawa, ya kulingania watu. Yeyote yule ambaye anayekataa haya afu akawa anakupiga vita, huyo pambana naye, usikubali. Na si lazima pambana naye kwa kumpiga risasi au bunduki au kuchukua, pambana naye kwa kumwelekeza na kumfahamisha, akijenga hoja nawe pangua hoja yake. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ilivyotokezea mzozo kwa maswahaba, lakini walifika pahala kwa sababu khitilafu yao waliokuwa nayo, walikuwa ni wacha Mungu wote, walikuwa na ikhlasi, kufanya kwa ajili ya Allah, walikuwa kitu kimoja wala hawakutengana hata kama wamehtilafiana. Sisi leo kwa nini vitu vidogo tunatofautiana kwa mafuhumu? Ama hayo hadithi mwisho wa siku inakuwa kila mmoja na njia yake, vile je ikawa hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo hazina idadi wala hesabu, na baada ya kumsalia na kumsalimia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea leo na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam cha Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tukiwa tumeshaingia mwezi 17 Jumada al-Akhirah mfunguo 9 mwaka 1443, sawa na tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Tunaanza leo na mlango mpya katika kitabu Sala, baada ya kumaliza babu sifati sala ambao ulituchukua miezi kadhaa. Natumai tutakuwa tumeshafahamu namna ya kusali na namna alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili nasi tusali kama alivyosali yeye, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Na taban tumemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi zake na masimulizi waliotusimulia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Kwa hiyo leo insha Allah tutaingia katika mlango mpya, babu sujudi sahwi, mlango wa sijida ya kusahau, na katika mabano imewekwa wa sujudi tilawati wa shukri, na imekuja katika tabaa nyingine wa ghairihi.
Yani mlango huu unaeleza sijida ya kusahau, yani ikiwa mtu imetokezea katika swala yake amesahau, basi kuna sujudi inaitwa sujudu sahwi. Lakini pia tutaangalia katika mlango huu sujudi tilawati wa shukri, sijida ya kisomo, yani mtu akisoma Qur'an kuna sehemu zinatokezea kwamba zina maudhui ya kusujudu. Kwa hiyo inatakiwa sehemu kama zile kusujudu. Kwa hiyo sujudi ile inaitwa sujud at-tilawa, sijida ya kisomo. Washukri, na sijida ya shukrani ambayo mtu akipata neema au akiondoshewa jambo ambalo zito, jambo baya, basi anaporomoka kwa ajili ya kumsujudia Mola wake. Kwa hiyo hii ndiyo mada ya mlango wetu huu. Tuanze na mukaddima, utangulizi wa mshereheshaji Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah, akianza kututangulizia mlango wetu huu kama ilivyo kawaida ya mlango wote unaanza na utangulizi. Anasema rahimahullah, saha ani shay'i sahwan, yani amesahau kitu kwa kusahau, yani dhahala anhu, yani ameghafilika nacho. Sawa, wa ghafala qalbuhu anhu ila ghairihi, na moyo wake ukaghafilika kutokana na kitu kile na kuelekea sehemu nyingineyo. Sawa, Kwa hiyo fasahu, kwa hiyo sahau, dhuhulun wa ghaflatun amma kana fi dhikri. Kwa hiyo kusahau ni ile kitu kukutoka kabisa katika nafsi na kughafilika nacho kile ambacho ulichokuwa unakikumbuka, kitu ambacho ulikuwa kipo katika akili yako na kikumbuka, baadaye kikakutoka kabisa. Hiyo ndio inaitwa sahau. Na bahati nzuri kwamba neno hili la Kiarabu linaendana kabisa na neno letu la Kiswahili la kusahau. Sawa, Kwa hiyo hatupati tabu katika kulisherehesha sana neno hili. Kwa hiyo asahu fi sala, kwa hiyo kusahau katika sala, yani annisyanu fiha, ndio ile ile kusahau tayari. Kwa hiyo asahu maana yake ni annisyan, ndio hiyo hiyo, ina maana moja ya kusahau. Tayib, amesema Ibn al-Athir, asahu fi shay'i tarkuhu min ghairi ilmin, yani umesahau katika kitu, yani ni ile kukiacha bila ya kujua. Wasahu ani shay'i, na kusahau kutokana na kitu, yani tarkuhu ma'al ilmi bihi, ni ile kukiacha huku unakijua, ni kukiacha huku unakijua, kama ilivyokuja katika Qur'an, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Sawa, Ole wao wenye kuswali ni wale ambao kutokana na sala zao wanasahau, yani yatrukunaha ma'al ilmi biha, wanaziacha pamoja na kujua ule wajibu wake, lakini wanaziacha. Hiyo ndiyo maana asahu an. Sawa, Kwa hiyo kuna asahu fi, kusahau ndani yake, yani hii ndio maana ya kusahau, na kuna ile sahu an, ile ni kama ni kudharau na kuto kujali kitu. Naam. Wameeleza wanazuoni kuhusiana na maana tofauti ya asahu na annisyan na ghafla. Yote haya ni alfadhun mutaradifa, ni maneno yanayofanana kimaana. Na yote yanakusanyika katika dhuhulul qalbi anil ma'lumi fil hafidha, ni ile kughafilika moyo kutokana na kitu kilichokuwa kikijulikana hasa katika akili. Hiyo inapelekea maana hiyo. Kwa hiyo maneno yote haya asahu, annisyan, alghafla, yote yanazunguka katika maana hiyo. Amesema Ibn al-Qayyim rahimahullah kwamba kana sahu nabii sallallahu alayhi wasallam fi salah, ilikuwa sahau ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sala, min tamami ni'mati llahi ta'ala ala ummatihi, ni katika ukamilifu wa neema ya Allah azza wa jalla juu ya umma wake. Yani ile kusahau kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo neema kwetu tayari. Kwa nini?
Ni katika neema, ni ukamilifu wa neema ya Allah, wa ikmali dinihim, na katika ukamilifu wa dini yake, yani dini yetu sisi Waislam. Liyaktadu bihi fima yashra'uhu lahum inda sahwi, ili kwamba umma wake upate kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam pale wanapotokezewa na kama yale yaliyotokezewa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Tujalie ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusahau. Je, sisi tulivyosahau au tukisahau tutafanya nini? Nani atayekuwa kigezo chetu? Tungepata tabu kidogo, maulama wangepata tabu kuumiza akili, tufanye nini na nini. Lakini alhamdulillah Mtume sallallahu alaihi wasallam amesahau, na sisi tumepata kigezo kizuri kwake yeye. Kwa hiyo hata tukisahau hatupati tabu, tunajua tu kwamba tunafanya hivi na hivi, basi sala inakuwa imetimia. Kwa hiyo hiyo ni katika neema, ni katika ukamilifu wa dini hiyo, kusahau kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala muharriruhu, amesema mhariri wake kwamba min hikmati sahwi sallallahu alaihi wasallam tahaqququ bashariyatihi, yani katika hikma ya kusahau kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile kuthibitika ubinadamu wake, ni kuthibitika ubinadamu wake, lialla yakuna lilghulati madkhalun fi i'taihi shay'an, yani ili isije ikatokezea kwa wale alghulat, yani waliochupa mpaka katika kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasije wakapata madkhalun fi i'taihi shay'an min sifati alilahiyya, wasije wakapata mwanya wa kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu katika sifa za uungu. Sawa, Wasije wakapata mwanya, maana ingelikuwa hakusahau Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, wangelisema mnaona si mtu wa kawaida. Na taban si mtu wa kawaida, lakini ingelipelekea wao kuzidi kumtukuza na kumpa sifa za uungu, kumtoa katika ule ubinadamu. Lakini hii kusahau kwake inatuthibitishia sisi kwamba yeye ni miongoni mwetu sisi, kwamba ni binadamu mwenzetu. Warububia bismi ta'dhim, na wangelimpa sifa za uendeshaji wa ulimwengu kwa jina la utukufu. Sawa, Taban, kwa hiyo wangelimtoa katika sifa za ubinadamu, wangelimpeleka katika sifa za uungu. Lakini hiyo kusahau kwake ndiyo iliyowatoa huko. Walidha qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu hii basi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni binadamu kama nyinyi. Na hii ni amri aliyoamrishwa na Allah jalla jalalu, aseme qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, sema hakika si vinginevyo mimi ni binadamu kama nyinyi, isipokuwa mimi nafunuliwa wahi. Yuha ilayya annama ilahukum ilahu. Kwa hiyo tofauti ni kwamba yeye anafunuliwa wahi, na tofauti yeye hana uwezo wowote mbele ya kuharibu ibada za waja. Sheitani ambaye alladhi huwa sababu nisyani wasahwi, ambaye yeye ndiye sababu ya kusahau. Lakini pia hikma nyingine, wa jabrun linnuqsani alladhi taraa fi salah, na pia ni kuziba ule upungufu ambao umetokezea katika swala. Sawa, Inakuja sujudu sawi kuziba ile ikhtilaf na ile kasoro iliyotokezea katika swala. Wa irdaan lirrahman, na kwa kumridhisha mwingi wa rehma, kumridhisha Allah mwingi wa rehma, biitmami ibadatihi, kwa kukamilisha ibada yake, wa tadaruki taatihi, na kudiriki kumtii kwake. Wallahu alam, na Allah anajua zaidi katika hikma zilizomo katika hii sujud as-sahwi. Tayib, hiyo ilikuwa ni kwa upande wa sujud as-sahwi. Ama tukija katika sujud at-tilawa, ipo katika vitabu vingine, sujudu tilawa na sujudu shukri, zimewekwa zote, si ndio? Ndio shamami. Tayib, sujudu tilawa sasa anasema sijida ya kisomo.
Sujudu tilawati sunnatun muakkada. Hii sujudu tilawa ambayo tulieleza kwamba ni pale kunapotokezea aya katika Qur'an ambayo inayoamrisha kusujudu au yenye maudhui ya kusujudu. Kwa hiyo hii sijida ya kisomo ni sunna iliyosisitizwa, laisa biwajibin inda aljumhur, si ya wajib, yani si ya lazima kwa wanazuoni wengi. Wanazuoni wengi katika almadhahib alarbaa, madhahibu nne za fiqhi, wamekwenda kwamba ni sunna, kwa maana mtu hapati dhambi ikiwa hakusujudu hiyo sujud at-tilawa. Wa huwa wajibun inda alhanafiyya lilamri biha, nayo ni wajibu kwa mahanafi katika madhhabu ya Imam Abi Hanifa, sujudu tilawa ni wajib lilamri biha, kwa sababu imeamrishwa katika baadhi ya aya, fasjudu lillahi wa'budu, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Kwa hiyo ni amri, na kutii amri ni jambo la lazima. Al-amru yaqtadhi alwujub, amri inamaanisha uwajibu na ulazima wa kutekeleza lile lililoamrishwa. Tayari. Tayib. Kama ilivyo aya hiyo katika sura kufuata ile sijida. Tumeelewana vizuri eh? Tayib. Wayaqulu fi sujudi tilawa, na anasema katika sijida ya kisomo, ma yaqulu fi sujudi sulbi sala, yale ambayo atakayosema katika sijida zile za swala za ndani. Sawa eh? Yani dhikri gani ambayo atatakiwa asome? Ni dhikri ile ile ambayo atakayoisema wakati wa kuswali na wakati wa kusujudu hizi sijida za swala za kawaida. Tayib. Wayaqulu wa in zada fihi fahasan, ikiwa atazidisha dhikri nyinginezo, yani ikiwa atazidisha dhikri ambazo zimekuja katika sujud, basi si jambo baya. Tumeelewana vizuri eh? Afwan. Tayib. Sujudu shukri, sijida ya kushukuru. Sasa sijida ya kushukuru, wa huwa yustahabu inda tajaddudi ni'am, nayo inasuniwa wakati wa tajaddud an-ni'am, yani kuboreka zile neema au kuwa mpya zile neema. Mtu unayo neema lakini yani ikaongezeka ile neema au ikaboreka zaidi, sawa eh? Wandifai niqam, na kuondoka katika niqam, katika madhara au katika janga limekuepuka, basi ni sehemu ya kusujudu. Sawan akanat ammatan, sawa sawa ikiwa ni ile neema ni ya ujumla, yani ya watu wote, am khasatan bisajid, au ni maalumu kwa yule anayesujudu. Sawa.